Okay, I think watu wanatuona na kutusikia, na bila kupoteza muda, I think we can start. Na kwa wale ambao mupo live sasa hivi, naomba kitu kimoja, make sure mnakaa mpaka mwisho, kwa sababu by the end of this session nitawapa very important information na itakuwa kama ni zawadi kwenu ya namna kujua na nyinyi mnaweza mkafanya nini kuweza kupata direction au kupata mwongozo kama alivyopata Aisha na alivyoweza kupata mafanikio katika biashara yake. So Aisha, karibu sana. We are very excited to have you here. It's a pleasure kwetu. For some time nilikuwa najua you have a story to tell. Watu wana hamu kusikia story yako. So tell us, who are you? Who is Aisha na unafanya nini, at least as an introduction.
Okay. Kwanza kabisa napenda kukushukuru kwa kunikaribisha kwenye live, kuweza kufanya live na wewe. Nawashukuru kwa waliojiunga, na kama alivyosema Dr. Saidi, ni vizuri tukakaa mpaka mwisho ili tuelewe concept ya na tupate maana halisi ya hii live. Mimi naitwa Aisha na nawasaidia wanawake kuweza kuwa na ngozi nzuri, yani yenye muonekano mzuri kwa kutumia bidhaa za asilia bila kutumia kemikali. Na biashara ninayofanya zaidi, nafanya network marketing, lakini kubwa zaidi nawasaidia wanawake kuweza kufikia malengo yao. Wengi unajua tunapenda kuwa warembo, tunapenda kuwa tunaonekana vijana, lakini tatizo ni kwamba tunatumia right products au tunafanya vitu sahihi vya kuweza kutufikisha huko. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nakifanya ili kuweza kuona kwamba kuna siri ndani ya kubwa ambayo hatuijui. Wengi wetu tunadhania labda tununue kemikali, tununue vitu vya bei ghali na vitu hivyo ili tuweze kusolve matatizo yetu, lakini sio hivyo, ni kupitia tu zile ambazo zinatakiwa kupitia.
Okay, so that's very interesting. So what is your story? Ilikuwaje ukaamua kuingia katika entrepreneurship na ukafanya unachofanya hivi, na safari yako ilikuwa vipi? And je, umeanza kuona mafanikio mara moja au kuna struggles umepitia, and what kind of struggles ambazo umepitia katika safari yako?
Sawa, asante sana. Mi napenda kuhusiana kwamba kwa nini nimejiunga na entrepreneurship. Mimi napenda sana kwenye yani kufanya masuala ya ujasiriamali, kwa sababu siamini kama kuajiriwa kunaweza kukamfanya mtu akaweza kufikia malengo yako, kwa sababu mara nyingi kwanza ukiajiriwa unakuwa unafanya sio kile kitu unachokipenda, ila bosi wako anataka akupe kitu gani. Kwa hiyo nikafikiria kwamba jua kwamba mimi nimeajiriwa, of course nimeajiriwa, na nikafikiria nifanye kitu gani ambacho kitaniwezesha mimi hata kama nimeajiriwa lakini niwe na kitu kingine ambacho kitakuwa nafanya entrepreneurship. Na the only thing ambacho nilikuwa nimejifunza kwa dunia yetu ya sasa hivi ni kwamba tuna online, so lazima uanzishe shop yako, ufungue duka, uweke mtu and all that. Kwa hiyo nikagundua hii ndio njia pekee ambayo ya online, kufanya online ndio ambacho ndio maana nikajiunga na network marketing. Kwa hiyo baada ya kujiunga na network marketing, kusema ukweli nilistruggle sana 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 sana, kwa sababu nilikuwa nimefundishwa kwamba uko tukijiunga unaambiwa kwamba tafuta watu nao wajiunge kwako uweze kupata commission, na hicho ambacho ndio nilichokuwa nakifanya. Anaongea na watu wengi, unaongea na watu 100, anajiunga mmoja na wewe mmoja hafanyi chochote. Kwa hiyo nikaa sipati result kwa kweli.
Ulijiunga kipindi gani? The first time umejiunga network marketing?
Nilijiunga 2014.
So for how long ulikuwa na struggle ili watu wapate picha?
Almost, yani nime struggle for almost miaka yote mpaka nimekuja baada ya kupata nani course kutoka kwa Dr. Saidi ndo nikaweza at least kupata ideas ya what should be done, ambayo unaweza nikasema kwamba ni almost 5 years. Kwa hiyo yani nimehangaika 5 to 4 years, nimehangaika sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya mpaka nahisi this is the right business for me, yani nimehangaika sana. Kwa hiyo nilikuwa kawaida yangu mpaka ina wakati naambiwa tengeneza vifurushi ugawe, upite sehemu ugawe, uwagaie watu vifurushi. Nimetengeneza sana flyers, nimehangaika sana. Yani kwa kwamba pita basi door to door, we do door to door, labda kuongea na watu. Kwa kweli ilikuwa mpaka nikakata tamaa, nikasema bwana, this is not for me, na hasa ukizingatia kwamba sikuwa mzuri sana wa kuwa naongea sana, lakini ilifika wakati mpaka nikaa najilazimisha. Unajua unafanya kitu hata upendi, limradi tu. Kwa hiyo nikajiona nafanya kitu ambacho sikipendi, kuna siri gani ndani ya hivi vitu.
Exactly.
Kwa hiyo of course kwanza nilikuwa napitia pia some presentation. Of course online kuna vitu vingi sana, kuna presentation unaweza ukaziona, how to do online marketing and all that, lakini hakuna ule mfumo wa kuweza kukuelekeza we hatua kwa hatua ni jinsi gani utaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo unajikuta tu umesoma notes hii, kesho zile, kesho zile, kesho hizi. Kwa hiyo mpaka nilivyo Moja nikaona live moja anafanya Dr. Saidi, alikuwa anafanya 3 minutes mara nyingi Instagram, na nilikuwa interested sana kujua kwamba anafanya nini. Nikaona kwamba anachokifanya yeye ni kama kile ambacho nimekisoma kwenye zile YouTube, yani kwa wenzetu wa nje, yani wanafanya nini. Kwa hiyo baada ya kujifunza hivyo vitu ndo nikajikuta kwamba nikasema okay, kwa hiyo nikahisi kwamba kuna kitu anakijua zaidi. Kwa hiyo ndo maana nikaamua, na baadaye wakati namfuatilia nikaweza kujiunga. Kuna kozi alikuwa anatoa, kozi yake ya, of course alikuwa kwanza alitoa kozi ya nani, Facebook ile jinsi ya kuboost matangazo.
Yes.
Na mimi nilikuwa na boost sana hayo matangazo mwanzo, sio kwamba nilikuwa si boost, lakini ilikuwa hata watu wakijiunga kwenye hiyo matangazo, hata wakikliki wakijiunga kwenye groups and nobody, you are not converting people. I don't convert people into prospect. Wanaishi kwa wamejiunga na baadaye wana left and leave the group. Kwa hiyo nikana nilivyo okay,
Labda ulikuwa unafanya makosa gani labda? What mistakes ulikuwa unafanya?
makosa nilikuwa nayafanya makubwa ni kwamba wakijiunga nawaambia, naingia tu naanza kuongea kwamba hii business jiungeni, mtapata pesa, you will get this and this. Sitoi value to them. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nilijifunza kikubwa, kwamba I don't give value to them, kwamba wananiona kwamba I'm sales, I'm just nafanya promotion ili wao wajiunge.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo baadaye
Okay, nataka tu pause dakika moja ili wasikilizaji wapate kuelewa, because this is a very common mistake watu wengi wanafanya. Wafanyabiashara wengi, ukiangalia 90% ya wafanyabiashara online, they make this mistake. Na tukiangalia watu wa network marketing ndo kabisa, because they are so desperate kupata wateja. Mtu anabandika tangazo, "Join kampuni yangu, it is the best company in the world, utapata pesa nyingi, you will become a millionaire in one week." There's a lot of promises na nini, and this is a very challenging. Au wanabandika picha ya product zao, kwa hii product inakiwa kila kitu duniani, so there's no value ambayo wanatoa. Kwa hivyo mtu ni kama mwanamume apropose kwa stranger, it doesn't happen. Mtu hawezi akakubali. Who are you? Who are you? Mtu hujajenga trust. So that is a very common mistake. So then what happened after that?
Alright, kwa hiyo nikajiunga baadaye. Dr. Saidi ukatoa kozi ya online university. I mean, hiyo ndo nikasema wacha nijiunge kwenye hii kozi nione kunatokea kitu gani. Kwa hiyo nilivyojiunga ile kozi nikaa nafuata, kuna hatua ambazo alitufundisha Dr. Saidi za hatua kwa hatua. Sasa yeye akanaanza kwamba labda uanze na explain about yourself. Nikajikuta kwamba hata mimi mwenyewe kuji explain about myself. Yani katika hiyo course kwamba kuna part ya kwanza kwamba yani who are you, akakwambia ji explain yourself in 3 words. Yani unasema kabisa, yani huwezi, you cannot. Kasema okay, sasa imagine kwamba nilichokuwa nakifanya kitu gani mwanzo, kwamba nawaingiza watu kwenye group afu naanza kupiga kelele, they don't know who I am. Na sikuwa hata kweli najielezea tu, naishia tu kusema mimi Aisha nafanya network marketing, ningependa kuwashirikisha kwenye hii business. Nobody cares. Kwa hiyo mpaka nilivyoona hiyo course, explain about yourself, branding, yani ile part ya kwanza ambayo ilikuwa branding ilikuwa very important, yani very important branding. Na kweli kama anavyosema Dr. Said, kumbe kweli wengi tunakosea. Ukimuuliza mtu who are you, atakwambia mimi hapa nina duka langu Kariakoo nauza au na nini nauza, I'm doing this and that. Kwa hiyo nobody ambaye anataka kuuziwa, yani binadamu wote tumejengewa misingi kwamba ukimwona mtu anataka kuuzia kitu unahisi kwamba anataka a gain from you. Kwa hiyo you have to make that person, akifundisha Dr. Said, you have to make that person kwamba aone kwamba it's deal for deal, yani yeye ndo amewin kutoka kwako, so wewe ndo umemuwin. Akasema kwamba you don't have to use people problems to solve your life. You need, yani, to solve your problems, yani solve their problems so that you get nani, unapata na wewe ili upate nani. Kwa hiyo utengeneze kitu ambacho kitasort matatizo yako. Kwa hiyo nikaanza kujibrand sasa.
Labda nataka ni clarify hapo point. Siku zote katika transaction kuna muuzaji na kuna mnunuzi, na there's always a risk, either atabeba muuzaji au atabeba mnunuzi. Kwa hivyo kama unaenda kwa mnunuzi unamwambia, "I have this product I'm selling to you," kwa hivyo yeye hakujui, hakupendi, hakuamini, kwa hivyo risk iko kwa mnunuzi. So ili uweze kuuza kiurahisi, ile risk inabidi uibebe yeye. Kwa hivyo badala ya kumwambia nina product nzuri nunua, so what you do, unatoa value kwake, ukamwambia, "Sikiliza, najua wewe ni mtu fulani, una tatizo fulani, and this is the solution." So you give value, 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 ili risk ikisha baadaye unaweza ukampa nayo product. Najua unaweza usiwe na confidence nayo, unaweza hata ukampa sample, jaribu sample if you are interested, ikisha ukiwa tayari unanunua.
So risk unaihamisha kwake, unaibeba kwako. So I just wanted to clarify this point kwa watu ambao they're struggling. Okay, so and then what happened?
Kwa baada ya hapo tena ndo nikaamua sasa nikaanza kujibrand. Kwa hiyo nikapata picha kwamba kwanza I have to explain about myself. Kwa hiyo inabidi nijibrand, najibrand kwa kutumia business au products. Kwa hiyo kuna hiyo kitu viwili kwamba yani depends unafanya nini. Una brand watu kwamba unataka kuwasaidia kibusiness, wakuwe kibusiness, au unataka wewe mwenyewe kama product uwasaidie kwa product. Kwa hiyo nikaona kwamba better nijibrand kuhusiana na product kwa sababu nilikuwa na
So sema, yani what do you mean kubrand kwa product? What do you mean exactly kusema hivyo?
Okay, nikisema kujibrand kwa product maanake watu watakuwa, wewe utakuwa unaongelea product lakini sio directly, kwamba utakuwa una, yani let's say unaweza kuwa na product yako moja tu ambayo hiyo product moja ukaangalia ina solve tatizo gani katika product hilo tatizo ndio ukatumia sasa kusema kwamba mimi nawasaidia watu hawa kutatua tatizo hili ili waweze labda bila na ukaangalia the pain, what pain do they feel like, je, wanatumia pesa nyingi sana au wengine kwamba labda wanafanya inabidi kama wanasema sometimes wafanye mazoezi sana ili wapungue uzito. Let's say kwamba unataka kujibrand kuhusiana na bidhaa ya kupunguza uzito. Kwa unaweza kusema kwamba nawasaidia watu kuweza kupunguza uzito bila kufanya mazoezi sana, kwa sababu yani watu wengi hatupendi kufanya mazoezi lakini tunataka tupungue uzito. Kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi ni kwa kutumia product, ambayo product nikasema kwamba nawasaidia wanawake kuweza kupata ngozi nzuri.
Exactly.
Wanawake wetu tunapenda kuwa warembo, tunapenda yani utanashati na tunatubakia vijana kila siku. Kwa hiyo bila kutumia bidhaa za kemikali na kwa njia asilia bure, nikasema hivi. Yani njia asilia manake naongelea kuhusiana na home remedies.
Okay.
Let's say nataka kuongelea product ya labda na product yangu moja ambayo imetengenezwa na asali na maziwa. Katika hiyo product. Kwa hiyo
Labda kabla hujaendelea, I just want to clarify one point. So what you are ideally doing, unajibrand wewe kama mtaalamu wa kutatua tatizo fulani. So umeanza kujenga brand yako kwa I can help you solve this problem. Okay, now in network marketing, now there's this conflict. Naona watu wengi wanayo. Should I sell the product or should I build my network? Which one ianze mwanzo? So there's this conflict ambayo naona networkers wengi wanayo na wengi wanakuwa confused. So wewe umechukua route, okay, let me start branding myself as solving the problem katika soko, because this problem tunaiona ipo na wanawake wengi they need this problem to be solved, na wewe ukajiposition kama mtaalamu wa kusolve ile problem. Okay, so that's just a point of clarification. Okay, endelea.
asante. Kwa hiyo let's say nataka kuuza product yangu, labda let's say natafuta siku hiyo nataka watu waelewe maana ya kutumia asali labda na maziwa. Kwa hiyo nitaongelea asali na maziwa za nyumbani tu, kwamba labda leo nitaongelea jinsi gani utatumia asali na maziwa kuweza kutengeneza, kufanya ngozi yako iwe nyororo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitamwambia mtu chukua asali, maziwa, tengeneza nyumbani and all that. Kwa hiyo nitamuelezea step to step ya jinsi gani ataweza kufanya kufanikiwa kutengeneza hiyo asali hapo nyumbani. Alafu mwisho wa siku nitatuma product yangu ambayo tayari imeshatengenezwa kwa watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo nikifanya tu hivyo, people interested na wananunua hiyo product. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo nimefanya, na wakati the more nilivyokuwa naendelea kufanya ndo nikawa naona kwamba kweli wateja wanakuja tena wanakufuata na wanakuomba na unakuta message nyingi sana. Yaani asubuhi ukiamka a lot of messages. So tena unatafuta wateja. Nika nasema alhamdulillah. So that's how it goes.
Okay, so you moved from being wanasema a hunter to being the hunted. Wewe wateja mwanzo ulikuwa unawinda wateja, sasa hivi wateja wanakuwinda wewe. So and this is a concept ambayo naongelea sana, inaitwa attraction marketing. Na ndio maana napenda kutumia neno kunasa wateja because you are actually attracting customers kwako. So maybe just to be clear, maanake kuna watu wengine pengine watakuwa hawajaelewa, they want to know, okay, what is step number 1, umefanya nini? Step number 2 umefanya nini? Step number 3 mpaka ukaanza kupata mteja. So can you just summarize hizo steps?
Okay, step ya kwanza nilianza kujibrand kwamba mimi ni nani.
Clarify, what do you mean umeanza kujibrand? Walikuwa hawaelewi wapate kuelewa.
Okay, kujibrand maanake kujitambua wewe ni nani na unataka kutatua tatizo gani. Kwa hiyo if akiulizwa who is Aisha, he can explain, au Dr.
Exactly.
Saidi he can explain, au who is you, mtu akiulizwa na yoyote anaweza aka explain kwamba mtu fulani huyu ni dada fulani anafanya kitu fulani.
Hiyo ndo branding, yani hicho ni kitu muhimu sana.
Okay. Sasa ukisema ni umejibrand, umetengeneza Facebook page, umetengeneza Instagram account, umefanya nini? And watu wanajuaje wewe ni nani? Wanajua vipi? What exactly did you do?
Okay, kitu cha kwanza mimi Facebook page of course nilikuwa nayo, lakini mwanzo nilikuwa ndo sijui yani na generate vipi. Kwa hiyo nimeitengeneza in such a way kwamba mtu akifika tu mle anaona kwamba nafanya kitu gani. Kwa hiyo nikatengeneza Facebook page nilikuwa nayo specific, lakini sikuwa naitumia sana kihivyo. Kwa hiyo badala ya hapo nilichokifanya nikatengeneza tangazo kwanza, ili yani lile tangazo nikasema kabisa mimi naitwa fulani nawasaidia watu kufanya hivi na hivi na hivi, alafu then nikatumia kuna formula maalum ya kutengeneza hilo tangazo ili nifanye nini, niweze ku drive traffic.
Okay.
Yani lengo hapo ilikuwa ni kutengeneza jukwaa, kwa sababu kitu cha kwanza ilikuwa ni kujibrand, kitu cha pili ni kutengeneza jukwaa. Ukisema jukwaa, maanake unaangalia wewe unataka uonane au uwasiliane na wale wateja wako kwa kutumia njia gani. Kuna njia tofauti, mojawapo ikawa hiyo ya kutengeneza ya Facebook page, lakini nyingine kukawa either unakuwa na WhatsApp groups au unakuwa na website na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya Facebook ilikuwa haifanyi kazi sana, nikaona kwamba WhatsApp ndio inafanya kazi sana, kwa sababu watu wengi siku hizi tuko WhatsApp sana. Mtu anaweza akawa haingii kabisa Facebook, lakini WhatsApp anaingia.
Exactly.
Nilichokifanya kuhakikisha nimejibrand, alafu nikatengeneza tangazo ambalo nililiboost lilete traffic kwenye jukwaa langu la WhatsApp. Baada ya kutengeneza, kwa hiyo lile tangazo mtu akikliki linampa link kwamba linamuuliza, je, ungependa kujiunga kwenye grupu?
Okay.
Kwa sababu tulikuwa kuna formula ambayo tulitumia inaitwaje hii, ile ambayo ni tuna automate, yani maswali mtu anakuwa anajibiwa automatic. Kile kitool kipili pia sio dola ngapi kile nishakisahau jina.
Ndiyo. Many, many chats.
Exactly. Kile nilikitumia sana, yani nimekitumia mno kwa sababu kwanza nilikuwa sina muda wa kuweza kuongea na watu one to one. Kwa hiyo ile nilikuwa automate, nilikalipia kale sijui kanalipia sijui dola 5 sijui ngapi 9 sijui kwa mwezi. Kwa hiyo kanalipia na automate zile message kule. Kwa hiyo mtu akija akiwa anasema sawa nataka kujiunga, namtumia linki, kama hataki kujiunga basi namshukuru kwa kuna nini, anaondoka. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanaingia kwenye group ni wale watu tayari nishawauliza maswali na they are ready to join to the group.
Okay, just to pause. Kwa hivyo umetengeneza group la WhatsApp kwa lengo la kuanza kuwapa mafunzo bure ya namna ya kutatua matatizo yao. Then ukatengeneza tangazo ukairusha Facebook. Wakiklik tangazo wanapata message automatic ya Facebook Messenger ambayo inamuuliza maswali kisha anajibu. Je, unataka kuingia kwenye group? Wakijibu ndio, link inakuja automatic, wanaingia ndani ya group. So that means watu uliopata ni watu wa quality kidogo, kwa sababu wamepata kuhojiwa kabla ya kuingia.
Ndio. Kwa hiyo watu wale wakiingia kwenye group, wanaingia kwenye group wakawa wanajiunga kweli wengi, na nikawa kila siku sasa nikajiwekea commitment kwamba lazima kila siku ikifika saa 3 usiku niwepo online niwafundishe every day saa 3 usiku lazima niwepo online.
Okay.
Kwa hiyo nafanya mambo yangu lakini saa 3 kamili they know I'll be online kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa that's hicho ndo ambacho ni lakini kifanye. Kwa hiyo moja ambacho tulikuwa tumefundishwa principle kwamba kwanza kuwa consistent, lakini pili uwatengeneze wale wateja wako, wanani wako, watu wako, lile jukwaa lako, wao wanajua muda gani uta show up. So leo umeonekana saa 2, kesho umeonekana saa 4, kesho umeonekana saa 6, ueleweki, na siku nyingine hujatokea kabisa. Kwa hiyo nikaa nimejiwekea muda saa 3 kwa sababu nakuwa nimeshamaliza shughuli zangu, nakaa chini tunaanza kufundishana. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa saa 3 nauliza kabisa who is online, unakuta wengi wako online na wanakuwa very attentive. Kwa hiyo inisaidia sana. Nikaa nafundisha kuhusiana na hiyo home remedy ambayo mtu anaweza akatumia akiwa nyumbani, alafu chini mwisho ndo natupia product. Kwa hiyo nikitupa tu product lazima nitapata wateja wa kutosha ambao wanahitaji ile product.
Okay, so how long umefanya hivyo and how are your results? Ukianza mwanzo hadi sasa hivi.
Kama miezi 4 hivi au 5. Mwezi wa kwanza sikuwa na watu wengi sana, sijui niliuza kidogo tu, wala sikuwa na watu wengi sana, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa yani ile kitu tu kwamba watu wananisikiliza na wana appreciate ninachokifanya na wengine wanatoa ushahidi, ilikuwa inanipa moyo wa kuendelea kufanya. Kwa hiyo nikasema hapa, kwa hiyo nilikuwa naendelea. Mwezi wa pili ndio sasa watu wakawa wanazidi kwa wengi, na on top of that wengine wakawa wanasema wenyewe kwamba I want to join the business na nini. Kwa hiyo nilikuwa napata watu ambao wananunua product, lakini at the same time napata watu ambao walikuwa tayari kujiunga kwenye business.
So total how much ukikisia like did you make in that period?
Yes, kuna mwezi tulipeleka mauzo yalifanyika kama mauzo ya milioni 6, na kuna mwezi ambayo yalifanyika mauzo kama milioni, mwanzo kabisa mwezi wa kwanza ilikuwa 300,000, mwezi uliofuata kama milioni 2, mwezi unaofuata ikaja 6, baadaye ikaja kama milioni 10, na ilikuwa mwezi ambao yani niliperform vizuri sana sana sana, nilifurahia.
Na kumbuka ulishare ndani ya group yetu kuwa umepata mauzo mpaka nje ya nchi. So how was that?
Yes, kwa sababu yani hayo mauzo ninakwambia wote ni ya nje ya nchi, sababu loko walikuwa wananunua, lakini huwa sihesabu kwa sababu naangalia haya makubwa zaidi.
Ah, okay.
Loko wananunua wa 200,000, 300,000 wananunua, wa 100,000 wananunua, lakini mauzo hayo mengi yote yametoka nje ya nchi. Yani yalikuwa yanatoka nje ya nchi, watu wengi walikuwa wana order product zao hapa Tanzania, then tunawafanyia transfer, wanapelekewa kule kwao, ambapo one of them ilikuwa ni most ni watu ambao walikuwa wanafanya wako farmers, wana outlet zao, kwa hiyo wamenunua product nyingi ambazo waliziweka kwenye pharmacy zao, na mtu akajiunga na akaunganisha wenzake na wakanunua bidhaa za kutosha kabisa.
That's very interesting kwa sababu nakutana na wanafunzi wajasiriamali wengi ambao wako katika industry ya network marketing and they struggle a lot. Labda what is the main message unataka kuwaambia? If you are in network marketing, focus katika kufanya hivi na utaona results. What is the one thing that they should focus kuhakikisha wanaanza kuona mabadiliko katika biashara yao?
Okay, one thing kwanza ni kutoa something of value. We have to add value. Hamna mtu ambaye anataka nani, value matters. If you add value, people will hunt you. Yani you don't need to hunt people kama ulivyosema. That is very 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 important. Na ndio hicho kingi hapo wengi tuna
Okay, kwa watu ambao hawafahamu exactly. So what exactly is adding value?
adding value, maanake kutoa, kutatua matatizo ya watu. Uweze yani ili mtu akuone kwamba una value kwake, maanake umsaidie kutatua matatizo yake. Yani wewe unatatua tatizo fulani, sio kwamba unamwambia kwamba utapata, jiunge, utapata pesa, utapata hichi, utapata hichi. No, yani we have to kwanza uingie, yani uwe na moyo wa kutoa, yani uwe kwanza unataka kusaidia, helping zaidi, ujenge ile relationship, then later on ndo utaingiza habari zako za business, kwa sababu mtu anakuwa tayari amesha kutrust.
Ah, okay. So just to clarify this, kwa sababu napata maswali mengi, Dr. Said, mimi niko kwenye network marketing, nashindwa kupata wateja, nitapata wateja vipi? So the answer I give them, wengi nawaambia, wewe hutakiwi kutafuta wateja, wateja wanatakiwa wakutafute wewe. So now what do I mean by this?
Yes.
Na ili wateja wakutafute wewe, inabidi uwe ni mtu wa thamani, ndio watu watakuthamini. So the number one thing you need to focus is vipi mimi nitajikuza niwe mtu wa thamani. So kama wewe ungekuwa na dhahabu nyingi, let's say, watu watatamani kuja kwako kupata a piece of your gold, lakini kama wewe unatakataka, obviously kila mmoja atakukimbia. This is very very important. Okay? Kama hapa tunafanya live, watu wanatusikiliza because we are giving value to you guys. You are not paying us to attend hii live. So, and this is what you need to do. So how can they, kwanza how, labda vitu viwili nataka nikuulize. Vipi wanaweza kujiongezea value na vipi wanaweza kutoa hiyo value?
Kujiongezea value maanake ni kwamba unatakiwa kwanza, you have to brand yourself. Who are you? Yani sio kila siku tu leo unaongelea product hii, kesho ile nini. Brand yourself. That is the first, first thing. Alafu kingine kwamba utatoaje hiyo value, kwamba hakikisha unawafikia wale walengwa ambao wako interested na hicho ambacho unakifanya, kwa sababu huwezi kuwa unaongelea kuhusiana na urembo kwa watu ambao hawako interested na huo urembo. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba una audience ambao wale unaweza ukaongea nao na wakakusikiliza kabisa, wakajua kwamba yani uwaguse, yani kuwe kuna ile connection. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo lazima kuwe kuna connection kati ya wewe na mlengwa wa hicho ambacho wewe unakitoa. Kama hujapata connection, utaisha tu, utakuwa tu unaongea unaongea, lakini hautafikia malengo yako. Lakini kingine sisi
What about mtu akikwambia lakini mimi nimejiunga network marketing, sijui sana hayo mambo ya urembo wala nini, I don't have the knowledge, what should I do?
sasa kwanza wewe inategemea wewe unataka nini.
Kwa hiyo wewe umejiunga na network marketing, probably hata wewe hiyo network marketing yako hata deal na urembo, labda ina deal na afya. Urembo nimetoa mfano. Kwa hiyo kama ina deal na afya, utafuta kile ambacho unataka ukifanye, na kama ni afya, you need skills.
Ndio.
Ndio tulifundishwa hicho kitu. Kazi yote unayofanya lazima uwe unajifunza skills gani zinahitajika ili uweze kufikia yale malengo yako. Kwa hiyo kuna skills ambazo unatakiwa uwe nazo ujifunze ili uweze kufikia malengo yako.
So the key thing ambayo nilitaka watu wasikie kuwa kama unataka kuwasaidia watu kupunguza uzito, you need to know the solution ya watu kupunguza uzito.
Ilinikuwa
So you need to, na inabidi ujue vizuri kuliko watu wengine ambao wanafundisha hichi kitu ili value yako iwe kubwa zaidi.